Sasa confirm kama mwenye ako karibu yako ni mtu. Kwa Kiingereza, confirm whether something that is next to you is tangible. Feel the texture. Kuna utu tuslay queen twenye tunakuwa na dimples. Kuna mwenye ako na dimples hapa? Kunao? Lakini wa siku hizi sio dimples natural, ni za makeup. Amejaza makeup hivi akileta mchezo. Kwanza wakienda kwa restaurant na wananga pesa slay queens. Maslay queen hawananga hata fare. Ai. Slay queen anaweza shinda kwa stage ya gari. Unaenda unapita unarudi bado ako hapo. Mpaka unamuuliza, yani wewe uko na twin sister kwa hii stage? Nakwambia mimi na Simonjero kwa nyumba yetu kuna constitution. Katiba, na lazima tuifuate according to the rule of law. Munyitanga. Yes. Alafu hiyo constitution tulikuwa tunaiangalia article fulani hapo. Ilikuwa inatukanganya akili juu hiyo article ni sub article 4A. Inasema kufanya tiling ya ugali lazima ukuwe na meko, yaani mawe tatu. Moja, mbili, tatu. Sasa Simonjero akaniuliza, na ikiwa jiwe moja itatoka ita withdraw, tutafanya aje? Mtu mwingine akakuja akasema kama jiwe moja ita withdraw, sufuria itabaki independent. Sasa kulingana na hiyo constitution vile iko hivyo, mama akatupea assignment ya kusonga ukali, mimi na Simonjero. Polling station ilikuwa kitchen. Tukaenda tukaingia hapo tumejihami vizuri kabisa chini ya katiba constitution. Tukaanza kusonga ukali yetu vizuri. Maji ilikuwa vizuri. Maji katushi kuikama. Yaani imefika hapa kwa sufuria juu. Maji yenye ikishika moto ianza kurabachira. Inaanza kunini ku? Inaanza bubbles. Kumbe we unajua. Tukasonga ukali yetu vizuri according to the constitution. Alafu tukafanya submission kwa mama yetu. Sasa mama akaangalia ukali yenyewe, ukali ni kubwa. Ukali iko na turnout. Sasa mama alikuwa hapa amekaa hapo kama judge, Chief Justice. Akaangalia ukali akatuambia, yenyewe ukali turnout iko poa. Lakini kuna shida mahali. Hii ukali nataka kuverify. Nihakikishe kama hii ukali hii turnout ni ya ukweli. Akaverify mara ya kwanza, akameka hiyo ukali, akarusha kwa ukuta. Sasa badala ya ukali, hapana, ikistick ni mbichi. Sawa? Ukali ili Zimbabwe kwa ukuta. Badala ya kuresist. Unajua ikiresist imeiva. Sasa namba 2, mama akaangalia ukali akatuambia, Smart Joker, kulingana na hii ukali vile imefika hapa hivi, sidhani kama imepita procedure yenyewe. Hii procedure ni FFCCP, yani free, fair and credible cooking procedure. Sasa mama akaamua akaannul hii ukali yote, yani akainullify. Alafu akatupea another 60 days.
Turudi tuende turecook ukali. Na akatuambia tuende turecook hiyo ukali na the same mwiko, the same sufuria, the same meko, the same procedure ya constitution. Sisi ndio tukarudi kwa polling station. Kurudi kwa polling station ndio tunajiandaa kusonga hii ukali. Simonjoro akaji withdraw. Lakini sasa Simonjoro kuji withdraw akawacha sahani hapo. Sasa mimi nikajiuliza, Simonjoro ameji withdraw na amewacha sahani. Hii ni kuji withdraw kweli? Kukaka kitoko kwenda kuchukua ile kikombe yenye nachoteanga unga kwa packet. Nikapata kikombe imetoweka. Nikasikia fununu hiyo kikombe ilipatikana kwa CCTV Kawangware. Alafu ikapitia hapo Amboseli. Saisi iko Lavington. Kikombe imetulia hapo. Sasa malalamishi inatokanga tu, oh, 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 kikombe, oh. Kikombe inasema, oh, hiyo polling station yenu, oh. Oh, oh. I am the sweet talking, smooth smiling, smart joker kutoka Kibra. Lawyer wa timu Mafisi. Situonane.